Utaona hata kuna baadhi ya wengine wanakwenda kupeleka tuhuma kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwamba Mungu mwenyewe anasema yahdi man yasha wa yudhillu man yasha, Mungu anamuongoza anayemtaka na anampoteza anayemtaka. Sasa kwa hoja hizi, maana yake ni kwamba ukiniona mimi napiga visungura vyangu, maana yake mimi Mungu hakutaka kufanyaje? Kuniongoza. Na ukijiona wewe unakwenda msikitini, maana yake Mungu ndo ametaka kufanyaje? Kukuongoza. Sasa kama ndo hivyo, si itakuwa Mungu anapendelea? Sasa maana yake ni kwamba Mungu hapo ana mazingira ya upendeleo, kwamba kuna wengine kawalazimisha waingie katika matendo mabaya ili akawachome moto, alafu kuna wengine amewaongoza kwenye matendo mazuri ili akawaingize peponi. Si unaona kuna upendeleo? Lakini maana yake halisi si hivyo. Maana yake halisi ni kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika matendo ya khiari amemwachia neutral mwenyewe mwanadamu achague anataka kupita njia gani. Hiyo njia atakayotaka yeye kupita, basi ndio njia hiyo hiyo atakayopelekwa, na ndio huko huko ambako Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atamlipa. Nikupeni mfano, kama itakuwa matendo yote ndo kadari Allah ameshakadiria. Nikupeni mfano, tuchukulie wewe umelala na rafiki yako geto, kitanda kimoja, kufika usiku sasa, jamaa yako ni mlalavi kweli kweli, mara karusha mikono, mara karusha miguu, ikatokezea sasa amerusha mkono huku umekunjwa ngumi, mkono ule ukatua kwenye mdomo wako, ngumi ya maana. Aya, swali litakuja sasa, wewe ukikurupuka kutokana na ngumi ile, wewe unamfanya nini? Maana yake ni kwamba unaweza ukamsamehe, ukamwambia tu, ukamkumbusha, "Eh bwana, wewe lala vizuri bwana, mambo gani bwana, ulalaji gani bwana, tunaumizana." Lakini hatuchukulie sasa mchana kweupe, unamuona kabisa amekuja yuko mbele yako, alafu anasokota ngumi namna hii, alafu anakutundika nalo la shavu, au sema Allah alikadiria, inshallah. Wewe utakubali au kubali? Maana yake wewe umekusudia kunipiga, na inawezekana wewe ukaamsha. Kwa nini? Kwa sababu haiwezekani ukasema kwamba Allah ameshakadiria mimi leo nipigwe, tena huyu ndo anipige. Kama unajua kadari, basi ndio umwachie, umsamehe. Kwa nini umrudishie? Kwa sababu unajua yeye matendo ya khiari yeye mwenyewe kachagua na akaamua kufanya hivyo. Kwa hiyo kivyovyote hapo na wewe utaamsha timbwili, ndio kanuni. Lakini ile ya usiku unaweza kumsamehe kwa sababu sio yeye, alikuwa amelala, kwa hiyo katezwa nguvu, kitendo alichokuwa anafanya pasi na kujua anafanya nini. Lakini huyu ambaye yuko macho makavu, unajua kabisa huyu amenikusudia. Ndio tofauti hapo ya matendo af'alul ittiraria na af'alul ikhtiyariya, matendo ya khiari na matendo ya kutezwa nguvu. Kwa hiyo kuna matendo mengine kwa maana wewe una ubavu nayo kuyaziwia, lazima yatakuja. Za matendo ya kutezwa nguvu haya hayana thawabu wala dhambi, lakini tendo ambalo utalifanya mwenyewe ukiwa macho dhahiri, hilo ndo kuna dhambi na kuna thawabu. Likiwa la kheri utapata thawabu na likiwa la shari utapata dhambi. Kwa hali hiyo basi, nakupeni dalili hapa za ushahidi kwamba kwenye matendo ya khiari mwanadamu wewe mwenyewe ndio unaamua. Sikilize Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika sura As-Saff anasema, baada audhu billahi minash shaitani rajim, ananukuu na kumueleza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akumbuke kuhusiana na Nabii Allah Musa wakati anawaambia watu wake, wa idh qala Musa liqaumihi ya qaumi lima tu'dhunani wa qad ta'lamuna anni rasulullahi ilaykum falamma zaghu azagha Allahu qulubahum wallahu la yahdi alqauma alfasiqin. Sadaqallahu alazim. Katika aya hii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala utaona wazi kabisa anasema, Muhammad, kumbuka wakati Nabii Allahi Musa alipoambia watu wake, aliwaambiaje? Ya qaumi, enyi watu wangu nyie, lima tuudhunani, kwa nini mwanifanyia maudhi mimi wakati nakupeni maelekezo mazuri, nyinyi mwanifanyia maudhi kwa vipi?
Wakad taalamuna, na hakika kabisa nyiwe mwajua, anni rasulullahi ilaikum, kwamba mimi ni mjumbe wa Mungu niliyotumwa kwenu. Unajua tena imetumika hapa katika fi'il mudhari, wakad taalamuna, istimraru tajaddudi, kwamba si kwamba mlijua zamani, nyewe mwendelea kujua siku zote, mnajua kwamba mimi ni mjumbe tu, nimetumwa kwenu kufikisha ujumbe. Sasa inakuwaje mwendelea kunifanyia maudhi? Sikiliza, Mungu anasema falamma zaghu, lazimu hiyo zama walipoamua wenyewe kuingia katika upotevu wakajipotosha wenyewe, azagha Allahu qulubahum, ndio Mungu naye pia akazipotosha zile nyoyo zao, kwa sababu walichagua kupotea, kwa sababu faalu ikhtiaria, kwa khiari yao wanachagua, si tupite njia mbaya. Mungu basi ndeni huko mlikochagua, haina shida. Haya, ukitazama pia katika aya nyingine ndani ya Suratul Baqara asema fi qulubihim maradun, yani watu wameweka ndani ya nyoyo zao wenyewe kuna maradhi waliojisababishia wenyewe, alafu fazadahumullahu maradha, ndio Mungu akawazidishia maradhi. Maanake lazima uanze wewe, na Mungu akasema kwamba inna Allaha la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim, hakika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hayabadilishi mambo ya watu mpaka wajibadilishie wenyewe katika nafsi zao, waamue kubadilika wao, na Mungu anawaelekeza huko walikofanya mabadiliko yao. Sasa kwa mantiki ya maelezo haya, kwa nini tuseme badilika sasa?